Ilikuwa mingi, lakini wewe Bwana ukanisaidia, ndiposa nashukuru.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru wewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Asubuhi moja nilipoamka nikapata pale kwetu, jameni, karibu na shamba langu kulikuweko na joka mkubwa. Yule joka nikamwongelesha, nikamwambia, wewe joka, kwa sababu una masikio na wewe husikia na una macho wewe huona, sikia leo nikuambie, sitakupiga kwa vimbo kwa sababu sina vimbo mkononi, lakini nitamuita Bwana ambaye atakayetuma malaika wake, hao watakumaliza kwa sababu hawajali kama unaishi ndani ya ardhi. Amen, haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru wewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Baada ya muda nikampata joka mwingine katika kupitia ndoto. Yule joka akiwa anataka kuniuma, wewe ukaniagizia malaika. Walipomkata yule joka, jameni, kilio kikaisha pale nyumbani. Mimi nakushukuru wewe Bwana. Amina na haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru wewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, twakushukuru Bwana, twasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya upendo wako Bwana, asanti kwa sababu ya neno lako Kristo. Twaliinua jina lako Bwana asubuhi, jioni ya leo Kristo, tukisema ni asanti. Pokea sifa Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye haujawahi shindwa kamwe. Umejawa na nguvu na neema. Nalishukuru jina lako Bwana wa mabwana. Asanti kwa sababu ya wokovu, asanti kwa sababu ya uzima. Wewe ni tegemeo langu Bwana, wewe ni tumaini katika maisha yangu Kristo. Naliinua jina lako Mungu. Asanti hata kwa sababu ya mahali ambapo Bwana Kristo umenifikisha. Neno lako lihimidiwe, lihimidiwe daima Kristo. Asanti Bwana, asanti kwa sababu ya maisha yangu, familia yetu Bwana, na jamii na marafiki Bwana ambao wamejawa katika taifa letu la Kenya. Mungu, twaliinua jina lako Kristo, twalitukuza jina lako kwa kila siku Mungu, kwa kila wakati tukisema wastahili, wewe unafaa, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kutoshanishwa nawe. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu leo na hata milele Kristo. Bwana wa mabwana, tunapokuwa tunaendelea Kristo, naomba kibali kwa sababu ya siku ya leo. Naomba ukanyamazisha sauti za maadui, naomba ukanyamazisha Mungu kila anga ambaye Mungu inabishana na neno lako Kristo. Naomba Bwana hekima na maarifa. Mungu bariki wale wote ambao Bwana watakaopokea ujumbe wa jioni ya leo Kristo. Naomba Baba ukabariki Kipawa TV Kristo, Bwana wa majeshi. Hakuna aliye kama wewe. Achilia nguvu zako Bwana, achilia kibali na neema Mungu. Bariki wazazi wetu Bwana, bariki vijana, bariki watoto Mungu, bariki serikali yetu Bwana. Yoyote Mungu, naomba ukamuinua, naomba ukamtenda wema Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asanti kwa sababu ya wema wako, naliinua jina lako. Kanisa la jioni ya leo Bwana, ninaliweka wakfu mbele zako Bwana wa majeshi.
Naliitishia kibali Mungu, naliitishia upenyo wa ajabu, naliitishia kuinuka katika jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu, umejawa na kibali Bwana, umejawa na nguvu, umejawa Bwana na utawala wote ni wako, uteua wote ni wako katika jina lako takatifu. Ninakuinua, naomba Bwana wa majeshi ukawa mwanzo na hata kimalizio, ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kushukuru milele. Amina, amina, amina.
Ikiwa unapitia maisha magumu kama yale, jameni, leo nimekuja kukuhimiza usijinyonge. Kuna Mungu ambaye anakupenda. Maisha yako itapata tumaini hata kama kilio kimekuwa kingi.
Bwana apewe sifa. Majina yangu kama kawaida ni John Kipawa na kusalimu jioni ya leo kwa upendo wake Yesu Kristo. Na kupenda popote ambapo uliko, wewe ni wa maana, wewe ni wa heshima sana. Ndio sababu huwa tunakutana hapa kwa kila wakati kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Tunashauriana, tunasikiza neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo taa ambayo inaongoza miguu yetu na inatufanya kwa kila wakati tuwe tumekamilika vyema. Na kushika ugeni nikikuomba tutembee nawe katika jina la Yesu.
Kuna Mungu anayeweza kuokoa. Kuna Mungu.
Wewe ni wa heshima sana, wewe unastahili kwa kila wakati na kupenda sana, na ninazidi kukuombea na ili uweze kuinuka na ili uweze kuendelea na ili uweze kujiona ya kwamba wewe ni wa heshima kwa kila wakati, na Mungu ana mpango katika maisha yako. Mungu ana mpango kwa sababu ya kesho yako. Mungu ana mpango kwa sababu ya familia yako. Mungu ana mpango kwa sababu ya kesho yako. Kuna kitu ambacho Mungu amepanga kwa sababu ya maisha yako, na ili wewe aweze kukuinua na ili wewe aweze kukuongelesha. Unafaa ufahamu ya kwamba kwa kila wakati wewe ni wa maana sana, kwa kila wakati wewe ni wa baraka sana, kwa kila wakati Mungu hukupenda, Mungu hukujali, Mungu hupenda wakati ambapo mwatembea naye, hupenda wakati ambapo wewe unawajibika ukiwa mbele za Mungu. Mungu hufurahia kwa kila wakati ambapo mnatembea na Mungu. Wakati huo Mungu huangalia maisha yako na hufurahia zaidi wakati ambapo anaona jinsi ambavyo unavyojitoa na jinsi ambavyo unavyo muomba, jinsi ambavyo unakuwa na uhusiano mzuri na watu wengi, jinsi ambavyo wewe unaendelea katika maisha yako. Na tunapoendelea unaweza ukaniongelesha hapo mitandao na Mungu wa mbingu atakubariki. Tunapatikana kule YouTube, Twitter, Instagram na Facebook. Unaweza ukapiga hii namba na utakuwa basi tunaweza kuongeleshana nawe na Mungu wa mbingu atakubariki, ambayo ni 0798567327, 0798567327. Mungu akubariki na akutende wema wakati ambapo wewe unawachilia moyo wako na unakubali Mungu wa mbingu akuongeleshe. Tuko hapa katika Mlima Kenya, na wasalimu watu wote wa Mlima Kenya, watu wa Rift Valley, popote ambapo mliko, na wasalimu kwa jina la Yesu. Kenya yote, nyinyi nyote ni wa heshima, nyinyi wote ni wa maana kwa sababu Mungu amewaumba kwa mfano wake. Mungu amewaweka akiwa na sababu ya kutosha, na ndio sababu kwa kila wakati anatuweka tukiwa hapa, anatuweka tukiwa jinsi ambavyo tutakavyojitoa mbele zake na tutakavyofunzana mengi kupitia neno la Mungu, na ili aweze kutuongelesha na ili aweze kutupa hekima na maarifa ambayo itakayosaidia kesho yetu. Na tutasoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero 4 kuanzia penyewe. Waraka wa kwanza wa Petero 4 kuanzia penyewe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja na nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana nao watoto watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba walihukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribisheni ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana aweze kupewa sifa. Tunaangalia jinsi ambavyo jioni ya leo Yesu Kristo katika waraka wa kwanza wa Petero, neno la Mungu linatuongelesha hapo ine kuanzia penyewe ya kwamba basi tuwe na nia ile kama ya Yesu Kristo, tuwe na nia ile ile. Tazama jinsi ambavyo Yesu Kristo basi alivyokuwa ameteswa na mwili wake ndio ulikuwa ukiteswa, na ulikuwa ukiteswa kwa sababu ya sisi ambao siku ya leo tumekusanyika. Alikuwa akiteswa na ili sisi basi tuweze kupata ukombozi. Na neno la Mungu linatuonesha ya kwamba tunastahili nasi pia tuwe na nia ile ile. Kuna mambo ambayo tunafaa basi tujue ya kwamba ni lazima basi nasi tuweze basi kuwa na msimamo ambao utaonesha ya kwamba katika nia na mawazo yetu basi tumekuwa na mfano kama ule wa Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuna dhambi yoyote yeye alikuwa ameitenda, lakini aliingia katika kuteswa, aliingia katika mateso, na ili sisi basi tuweze kupata ukombozi, na ili basi sisi tupate kupata kumbukumbu, ama ili basi siku moja katika maisha yetu tuweze kujua ya kwamba wakati ambapo basi tutapitia jambo kama hili, kuna tumaini katika maisha ambayo tunayoishi. Na neno la Mungu linatuongelesha na kutuambia ya kwamba tangu sasa tusiendelee na dhambi, tunafaa tuachane Na dhambi. Tunafaa tubadilishe mienendo ambayo ni ya kale, tamaa za wanadamu na mambo kama vileo, ufisadi usio na maana. Hayo yote inafaa tuyafikishe mwisho. Na neno la Mungu linatuongelesha na kutuonesha ya kwamba wakati umetosha, wakati wa kufanya hayo yote umetosha, wakati wa kutenda vituko na sarakasi za dunia na tamaa za dunia umetosha. Kwa hivyo kile ambacho twastahili tuwe nayo sasa hivi basi ni kuchukua mfano wa Yesu Kristo na kuachana na mambo ya dhambi na kuchukuana basi na mfano wa Yesu Kristo, na ili basi katika maisha ambayo tutakuwa tukiishi tuweze kuishi basi na kujua ya kwamba tumaini tunayo, tuna ukombozi katika maisha yetu, kwa sababu yeye tunaona ya kwamba basi yeye aliteswa kwa sababu yetu, nasi tukaoneshwa tuwe na nia ile ile, tuwe na nia ile ile katika maisha ambayo basi sisi tunayoishi. Basi wapendwa, mambo ambayo hapo tulio nayo na tunafaa tujue ni kwamba wakati umefika, na wakati ambao umefika ni sisi tufikirie maisha yetu, ni sisi basi tujue vizuri sana karama ama mambo ambayo tumekuwa tukitenda, mambo ambayo siyo halali, mambo ambayo ni ya ulafi, ni vizuri tuweze kuachana nayo. Ni vizuri basi tujue vizuri, inafaa tuwe na kikomo katika maisha ambayo tunayoishi. Ni vizuri sana tuweze kufahamu kuwa ya kwamba wakati umefika, na ili tuweze basi kukubali ya kwamba tunafaa kutoka basi na kujua ya kwamba mambo ambayo tunayoifanya, ibada ya sanamu, kuomba miungu ambayo haiongei, miungu ambayo tusioifahamu, miungu ambayo haimtukuzi Mungu, hayo yote yamepita. Hayo yote ni mambo ambayo haifai kabisa. Fitina ni ya hapa duniani na vituko ambayo inayofanyika hapa duniani, hayo ni ya hapa duniani. Na basi tunafaa tufahamu vizuri sana, hesabu yetu inakuja kutolewa, na tunafaa tuwe tayari kwa kila wakati. Tujue ya kwamba kuna yule ambaye anakuja, kuna yule ambaye huwahukumu walio hai na waliokufa, kwa sababu yeye tangu mwanzo tunaona ya kwamba akijitolea basi na kusema tuifuate nia ile ile, anakuja kwa sababu yetu. Wale ambao wako hai na wale ambao wamekufa, hao wote basi watajua jinsi ambavyo yeye ni nani, jinsi ambavyo hutenda kazi yake, jinsi ambavyo yeye basi hutimiza injili yake, jinsi ambavyo yeye hutenda. Yeye huwahubiria walio hai na huwahubiria waliokufa, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa kiajabu. Tunaona vizuri sana akipitia mambo magumu sana. Tunaona vizuri sana akipitia mambo ambayo ni ya mateso, na anatuonesha sisi tukawe na nia ile ile na tukafuate nyayo zake, na sisi basi tukachukue mfano kama yule ambayo yeye basi aliutumia, na ili basi sisi zote Tukaweze kuwa wanadamu ambao waliokamilika katika Roho wa Mungu ambaye aliye hai. Mungu ambaye ninayenena neno lake ni Mungu ambaye walio hai. Mungu ambaye ninayeongelea jioni ya leo ni Mungu ambaye ako hai. Mungu ambaye yeye hajui usiku, usiku na mchana kwake ni sawasawa. Usiku na mchana kwake basi unakuwa sawasawa. Kwa hivyo wapendwa, basi ni vizuri tuchukue nia ile ile. Nenda uchukue ukombozi huo, nenda uchukue mfano ule, kwa sababu mambo ambayo tunafaa tujue ni ya kwamba wakati basi huu ni wakati ambapo tunafaa tuyaone mambo ambayo yanayotimia yanaonesha ni wakati wa mwisho, ni wakati ambapo mambo yote tunafaa tujue ya kwamba wakati wa Mungu umekaribia, na ni vizuri tuwe na akili, ni vizuri basi tuwe na ufahamu, ni vizuri basi tuweze kuwa na hekima katika mambo ambayo tunayoitenda kwa kila wakati. Wakati ambapo tunaposali, wacha basi na tusali kwa mfano ambaye ni wa Mungu ambaye aliye hai. Ni Mungu ambaye anayetenda ukweli. Na zaidi ya yote ni vizuri sana tukajitoa kwa nia ya kupendana sisi kwa sisi, na tuchukue mfano ambao basi ni wa kujitoa kwa nia moja, basi ni wa kujitoa katika kuhudumu kwa kazi ya Mungu. Ni vizuri sana tukajitoe. Ni vizuri sana basi tukahusitiri wingi wa dhambi. Wapendwa, wakati ambapo tunapovumilia kwa upendo wake Mungu, wakati ambapo tunaposaidiana, wakati ambapo tunakaribishana kwa neno la Mungu pasipo kunung'unika, pasipo kuwa na roho chafu, pasipo kuwa na wivu, wakati ule Mungu anatazama njia zetu, Mungu anatazama mienendo yetu, na basi anaona ya kwamba tuko tayari basi kuenenda basi na kujua ya kwamba tuko tayari kumtafuta Mungu, Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye ni Mungu ambaye siye mwanadamu. Ni vizuri sana kwa kila wakati mmoja na mwingine akajua vizuri sana karama ambaye atakayeitoa ni karama ambayo italeta tumaini nzuri, karama ambayo ni ya kuhudumiana, karama ambayo ni ya kusaidiana, karama ambayo basi ni kama ya mawakili ambao wana wema, ambao wamejaliwa na neema mbalimbali na ni za Mungu, neema ambayo inatokana na Mungu. Hayo yote ni lazima basi tukayafahamu na tukajue ya kwamba Mungu ambaye hutenda, Mungu ambaye hutuongelesha, ndiye anayetuhudumia kwa kila wakati, sisi tukiwa kama wateule wake. Na basi hebu tazama, mtu akisema aseme kuhusu mausia ya Mungu, mtu yoyote aseme yale ambayo yanatokana na Mungu. Acha tuachane na vituko za wanadamu, vituko ambazo hazilingani na mfano wa Mungu. Tuchukue mfano ambao ni wa Mungu, tuchukue mfano ambao ni wa kuhudumu katika kazi ya Mungu. Kuna Mungu ambaye ni wa nguvu, Mungu anaye basi oneshana wema wake, na basi jina lake ndilo litakalo tukuzwa kwa mambo yote ambayo kwa sisi tunafahamu vizuri sana yanatokana yote yote kwa Yesu Kristo ambaye amejawa na utukufu na uweza na yeye hata milele na milele. Huyu yeye ndiye amejawa na utukufu milele na milele. Huyo ambaye tunayemwongelea, huyo ambaye tunayesema kuhusu neno lake, huyo ndio amejawa na nguvu, huyo ndio amejawa na neema, huyo ndio amejawa na kibali, huyo ndio amejawa na uwezo, huyo ndio amejawa na utukufu, huyo ndio amejawa na nguvu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kwa kila wakati, wacha basi tujue ya kwamba jinsi ambavyo tutakavyotembea na yeye, jinsi ambavyo tutakavyoenenda na yeye, jinsi ambavyo tutakavyowachana na dhambi kabisa, jinsi ambavyo tutawachana na group mbaya, jinsi ambavyo tutawachana na marafiki wa kutupoteza, jinsi ambavyo tutawachana na makundi ambayo ni ya upotefu ya wanadamu ambao wanaomdharau Mungu. Kuna wanadamu ambao wanamdharau Mungu na si kupenda kwao, kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu yoyote basi akawa wa kupotea. Lengo la Mungu, yeye alituumba basi tukawa sifa kwake. Kuja kwake kuwakomboa, yeye amekuja kwa watu wote na ili aachilie ukombozi. Lakini kuna adui ambaye ana nia mzuri basi na watu wa Mungu. Kuna adui ambaye hatupendei mazuri, yule ambaye anatuongelesha anatuambia tuwe wezi, yule ambaye anatuongelesha anatuambia tuwe watu wenye kubishana, tuwe watu wenye kumchukia Mungu. Huyo ni adui ambaye hatupendei mambo mazuri. Huyo ni adui ambaye anataka tuweze kuisha. Huyo ni adui ambaye anataka tuangamie. Huyo ni adui ambaye anataka basi maisha yetu tuishi chini kwa kila wakati. Na basi uko hapo, uko tayari na unataka Mungu akutoe katika ule utumwa. Ni vizuri sana uamue siku ya leo. Kuamua kwako ni baraka katika maisha yako. Kuamua kwako utakomboa watoto wako. Kuamua kwako utakomboa familia yako. Kuamua kwako maisha yako itabadilika. Ni kitu kidogo tu inahitajika kwenye maisha yako, na ili wewe upate ukombozi, na ili wewe upate kufunguliwa. Ni kitu kidogo sana inahitajika kwenye maisha yako. Kukubali na kuamua, kukubali na usiende ukiuliza uliza watu ya kwamba utatenda nini, watu ya kwamba utafunguliwa aje. Unafaa ujue ya kwamba shida ambayo inakusumbua siku ya leo, hakuna yoyote ambaye anakusikilia huo uchungu, hakuna yoyote ambaye anakuelewa, hakuna yoyote ambaye anafahamu ile shida ambaye inakufunga kwenye maisha yako. Hakuna yoyote. Wewe peke yako ndio unayefahamu shida ambayo inayokusukuma. Kwa hivyo ni lazima uweze kuwa na uamuzi, ni lazima uweze kujua ya kwamba lazima ukubali kutoka kwenye hiyo taabu, lazima ukubali kutoka kwenye hiyo shida ambayo inayokutenda siku ya leo. Lazima uweze kujua ya kwamba lazima uweze kukubali, sio kuhimizwa hata kidogo kutoka kwa shida ambayo inayokusukuma wewe. Wewe mwenyewe ndio utakuwa na uamuzi wa kujua ya kwamba wakati umefika, wa kujua ya kwamba wakati umewadia, ya kujua ya kwamba Mungu amefika, Mungu amewadia. Wakati wa mambo ambayo yanayekusukuma umefika mwisho.
Wakati wa Mungu ambaye huenda anaelekea kukufungua na ako tayari kukutoa kwa utumwa, wakati huo umefika. Basi nataka kuomba na wewe, nataka tuweze kusikilizana. Lazima ukubali kutoka kwa huo utumwa katika jina la Yesu, na ili Mungu wa mbingu aende akakufungue katika jina la Yesu. Na tuombe kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu uliyeinuka juu zaidi, aliyeheshimu jina lako Bwana, kwa sababu ya mtu mmoja aliye mahali hapa Bwana, mtu ambaye amesikiliza neno lako jioni ya leo Kristo, naomba ukambariki, naomba ukamsaidia. Tazama, umetuongelesha tukawa na nia ile ile. Wewe uliteswa katika msalabani, wewe uliwekwa katika msalaba, wewe ulipigwa viboko, wewe ulitemewa mate, wewe ulifanywa kama mtenda dhambi ili mimi niweze kukombolewa. Wewe uliuawa katika msalaba, wewe uliuawa kwa njia ya uchungu, lakini ili mimi niweze kupata ukufunguliwa. Ninakuomba Bwana wa mabwana, jioni ya leo tunapokuwa tunakusanyika hapa nchi yetu ya Kenya na uko diaspora, na kuomba Kristo Yesu, wewe ukawa wa kutufungua. Kuna watu ambaye wengi hawajafahamu ukombozi wako na kuteswa kwako, na kuomba Mungu wa rehema ukatufungua, na kuomba ukatuponya jioni ya leo, na kuomba jinsi ambavyo ulivyopigwa viboko, huo uchungu wako tazama ulifanyika kuwa uponyaji, na kuomba jioni ya leo wewe ukatukumbuka, wewe ukatufungua, wazazi wetu ukawafungua, vijana wetu ukawafungua, Mungu wetu tukawachana na dhambi, taifa letu la Kenya tukawachana na dhambi. Bwana wa mabwana, tazama serikali yetu Bwana, kuna mambo mengi ambayo yamejificha na Kristo alikufa kwa sababu ya kila mmoja. Na kuomba Bwana Mungu ukafungua serikali yetu Bwana, na kuomba ukafungua wanaotuajiri. Tazama, uongo umejawa kwa kila kona, dhambi imejawa kwa kila kona, si hapa duniani, si diaspora. Bwana wa mabwana, dhambi imejawa kila mahali. Ninakuomba Kristo Yesu, wewe ukatufungua, wewe ukatukomboa, wewe ukatusaidia katika jina la Yesu. Tumeishi kwa majaribu miaka mingi, tumeishi bila kufahamu wakati wako Mungu umefika, lakini nakuomba ukatufungua, lakini nakuomba ukatusaidia. Bwana wa majeshi, ulevi na urafi na ufisadi, na kuomba ukaufikisha mwisho katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, hatutaishi kwa mateso miaka yote, hatutaishi kwa kuangamia miaka yote. Napinga hila zote za yule mwovu, napinga agano la shetani, napinga agano la shetani. Fungua watu wetu Bwana. Dhambi imejawa kwa mahospitalini, dhambi imejawa kwa serikali yetu, dhambi imejawa kwa makanisa, uongo umejawa kwa kila mahali. Bwana wa majeshi, wengi wetu tumejawa na dhambi, lakini ninakuomba Bwana ukatupa hekima na maarifa, sio barabarani, sio kanisani, sio kwenye Bwana mahali ambapo ni makoti yetu, mahali ambapo Bwana Mungu ni bunge letu, kumejawa na mambo mengi ambayo Bwana unastahili Kristo ukaingilia kati, ukatumalizia ufisadi, ukatumalizia roho ya ulavi, ukatumalizia roho ya ulevi, ukatumalizia roho ya kusema yasiyofaa katika jina la Yesu. Bwana, na Pinga kila nguvu ambazo hazifai kwa uwepo wako Bwana, hazifai kwa watoto wako. Mungu ishie juu mbinguni, naombea hii channel Bwana, naombea watoto wako Bwana, naombea watu wako katika jina la Yesu. Bwana, ukawafungua na ukawasaidia. Fungua wazazi wetu, fungua watoto wetu, fungua kila mmoja kwenye nchi yetu ya Kenya. Naongea Bwana kibali chako Bwana, naombea nguvu zako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu wa kibali, na ni kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amina, amina. Bwana wa mabwana, wewe ndiye tu unaweza ukatufungua, wewe ndiye tu unaweza ukatusaidia. Naomba Bwana ukafungua maisha yetu, ukafungua taifa letu la Kenya, ukafungua watu wote Bwana, na ili wakafahamu hili neno lako, jinsi ambavyo ulivyoteswa kwa sababu yetu, jinsi ambavyo ulivyoteswa kwa sababu ya watu wa Mungu, jinsi ambavyo ulivyoteswa kwa sababu ya watoto wa Mungu, jinsi ambavyo ulivyoteswa, na ili sisi zote tuweze kupata wakati mmoja ukombozi kama huu ambao siku ya leo tumeweza kuupata, ambao kwa kila wakati ninafahamu vizuri sana tumeishi tukiongeleshwa, tumeishi tukiongeleshwa na neno la Mungu, na wewe huwa unasema ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakalo kuja kisogo ambalo haulifahamu. Lote lote wewe unakuanga ukilifahamu, lote lote wewe unakuanga ukilijua. Na Mungu wetu, unapokuwa unatuongelesha, tutalishukuru jina lako. Tunapokuwa tunaendelea, huwa nakuambia kwamba unaweza ukanipata hapa, ni John Kipawa. Mimi ndiye huyo. Unaweza ukaniongelesha kupitia 0798567327. Utanipata basi kule Facebook, Twitter, Instagram na Facebook, kuko kwote utanipata kwa jina la Yesu, na YouTube pia utanipata kwa jina la Yesu. Na Mungu wa mbingu atakubariki sana, kwa sababu wewe ni wa maana, na Mungu wa mbingu akubariki. Na tuendelee kuinuana, tuendelee kushauriana, tuendelee kuwa na umoja. Ukipata mtu ambaye basi anateseka, msaidie, basi analala njaa, msaidie, na Mungu wa mbingu atakutenda wema. Wacha tuwe na umoja katika kazi ya Mungu, wacha tuwe na umoja katika kutenda kazi ya Mungu, na Mungu wa mbingu ninajua ya kwamba atakutenda wema, kwa sababu yeye ndiye tumaini letu na yeye ndiye ambaye tunayemtazamia kwa kila wakati, kwa sababu hatuna mwingine kamwe, katika jina la Yesu, amina.
Anayetuliza moyo. Amina na haleluya.